Sasa itikadi ya mashia juu ya hao masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mashia ambao leo baadhi ya watu wanawaona kwamba tunaweza kuwa nao wamoja, tunaweza kushirikiana nao mashia, wanaweza wakawa ni ndugu zetu hawa mashia. Hatufanani nao, hatulingani nao na hatukubaliani nao juu ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mashia wanawaitakidi masuni annahum kuffaru, hawa masuni ni makafiri pia na wao. Huyu aliyomkaribisha mwenzake na akamtangaza kwenye jamii mwenzake, basi yule katika itikadi yake huyu jamaa ni kafiri. Alafu wewe wasema mimi ikiwa sipo huyu atakuwa kaimu wangu. Yeye anakuitakidi ni kafiri, bali mshia wanasema anjasun, hawa masuni ni najisi, sharrun min alyahudi wan nasara, ni wabaya kuliko mayahudi na wakristu. Auladul baghaya, watoto wa malaya. Yajibu katluhum, inawajibika kuwaua. Wa akhdhu amwaluhum, na kuchukua akhdhu amwalihim, na kuchukua mali zao. La yumkinu al-ittiqa'u ma'ahum fi shay'in, haiwezekani sisi mashia tukakubaliana na wao kwenye jambo lolote. Hatukutani na hawa masuni. Wewe wasema wenzenu, wenzenu kwa njia gani? La fi rabbin, hatukubaliani kwa Rabbu, kwa Allah hatukubaliani. Wala fi nabiyin, hatukubaliani na wao kwa mtume. Wala fi imamin, wala hatukubaliani nao kwa imamu. Wala yajuzu muwafaqatuhum fi qawlin au amalin, wala haifai kuwafikiana nao katika neno wala tendo lolote. Wayajibu la'anuhum wa shatmuhum, na inawajibika kuwalaani na kuwatusi, kuwatukana. Wa bidhati aljaili alawwal, na hasa wale waliokuwa kipindi cha kwanza. Soma suni hawa, hata kuwatukana wale aljaili alawwal waliokuwa kwenye kipindi cha kwanza, kina nani? Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Ulaika alladhina athna Allahu ta'ala alayhim fil Qur'an al-Karim walladhina waqafu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi kulli ma'arik, watu ambao Allah amewasifu kwenye Qur'ani walipigana na mtume bega kwa bega kuitetea Qur'ani. Mashia wanahalalisha damu zao. Wewe wasema hawa ni wenzetu, wenzetu sisi na wao watoka wapi? Na ushirikiano baina sisi na wao unatoka wapi? Kwa hivyo yako mengi, na leo nimependa kuzungumza kidogo tu haya, lakini nadhani kama itapangwa na kesho tutawazungumza mashia na itikadi zao dhidi ya masahaba, hasa wale khulafa ar-rashidun. Wanawaitakidi vipi hawa mashia? Sio matusi madogo, matusi ya nguoni. Wewe huwezi kumtukana mtu mwingine, wao watukana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Swala la kumkufurisha mtu, unaweza huyu kafiri tu, lakini kuna tusi ukimwambia mtu anaweza kukata kichwa wewe. Wao wamewatukana hivyo masahaba ndani ya vitabu vyao vya kishia vilivyoandikwa na maimamu wao wa kishia. Sasa sijui hawa ndugu zetu hawa wajui au ni pisa tu au zawadi gani watu wanapewa mpaka wanabadilika kiasi hiki. Kwa hiyo mashia sio wenzetu kwa sura yoyote katika sura za kidini.
Na hili Waislamu tutambue. Na sababu ya kuandaa mihadhara hii ni hii pawa waliopewa na tangazo waliotangaziwa na hawa mashehe wao waliowapa chochote walichowapa, kwamba jamii sasa iwatambue. Na wana madrasa mtaa pale chini tuwatugawe. Katika maajabu walioyafanya, nadhani ilikuwa ni mwaka jana, walifanya 40 ya Bwana Mtume. Hata kama watu waga wanafanya bidaa, wale jamaa wapinduka mpaka. Yeye shaye kusikia 40 ya Mtume. Na waliwaarifu mashehe, na mashehe zetu walikwenda wakala ubwabwa pale. Zilikuja kosta karibu 3 au 2 kutoka Mwanza na Kigoma, sehemu ambazo mashia wana athari kubwa sana, na athari hizo walizipata baada ya watu kuwakalia kimya. Jamii hazikutahadharishwa, wakapata pawa, wakaenea kwa kugawa ngano na sukari. Wazazi wakawapeleka watoto wao katika madarisi za mashia. Leo katika miji hiyo huwezi ukawaondoa mashia tena, wameshamakinika. Na Tabora wana miaka mingi sana hapa, lakini bado walikuwa hawajamakinika kwa sababu hakuna aliyewapa sapoti. Na kila walipojaribu kuchomoa vichwa wakachapwa, wakatulia, wakaona wakati bado. Sasa wameshawapata watu wa kuwashika mikono teni, lakini ukishikwa mkono na kipofu atakutupa kwenye shimo. Kwa hiyo tutasimama, tutawazungumza, tutawabainisha itikadi zao kwa vitabu vyao wenyewe mashia hao. Jamii iwajue kwamba mashia sio wenzetu, hatukubaliani nao kwenye lolote katika itikadi za kidini. Na imani, kutokana na wakati, huenda kuna maswali mawili matatu. Nikomee hapa, itolewe adhana, wenye maswali waulize watakaokuwa nayo. Na kuyasema haya tunawatangazia mashia. Kama kuna mwanaume wa kishia anaweza kukaa kwenye meza asogee. Maka watu wasije wakafikiria labda tunabahatisha kwamba haya maneno mashia hawana. Kama yupo mshia anayepinga sio ya kwao asogee. Na kama humo yumo anyoshe mkono, tumbainishie ukafiri wake, na alichokifuata sicho. Utakula pizza na chapati na sambusa duniani, utaenda kuishi milele katika moto wa Jahannam, wal iyadhu billah. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atuongoze, atuthibitishe katika dini yake Uislamu, atuthibitishe katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, atunusuru sisi na vizazi vyetu, na ainusuru jamii ya Waislamu na ushia na ukafiri na ushirikina. Wa sallallahu wasallim wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.